Hivi wewe umekuja hapa kufanya kazi au kulewa pombe? Hmm?
Yaani kwa leo naomba uniache tu mama mjengo, yaani niache kabisa, yaani siko sawa.
Haya, una shida gani? Yaani una tatizo gani linalokufanya ulewe saizi?
Kwa ina maana wewe hujui eh? Eti tatizo ni wewe, tatizo ni wewe Lisa. Yaani kiukweli mi kukaa mbali na wewe ni vigumu sana. Unajua hakuna kitu kinachoumiza kama mazoea. Mazoea ndio maumivu yenyewe, mamjengo. Yaani umenipitisha kwenye maumivu makali kinoma, yani adhabu, umenipa adhabu kubwa, umeniadhibu mamjengo. Yani tena, yani kitu cha ghafla, yani sikutegemea kama utabadilika kiasi.
Nikushauri kitu kama utojali. Hebu tafuta mwanaume. Haya yote unayopitia yatakuwa yameisha. Alafu hivi unajua raha ya kuwa na mwanaume wewe? Ukiendelea na hii hali itakutesa sana, haswa mpendane kama nilivyo mimi na Brian wangu. Ni ushauri tu nimekupa. Ukitaka unaweza kuufanyia kazi, usipotaka pia unaweza ukaacha.
Nilikupa moyo wangu.
Sijui hata nifanye nini ili uwe na furaha kila siku mama mtu. Pendi sana ukiwa kwenye hali hii, inanikata kinoma yani. Sijui kwa nini moyo wangu unaniuma sana ukiwa kwenye hali hii. Hupasi kulia kabisa, mtoto mzuri.
Sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi
Nazingua bana. Umeanza vizuri, unataka kumaliza vibaya. Sasa ndo nini? Unalia nini sasa? Unanikata bwana ukilia. Pendi kabisa ulie. Mbona kama hivyo?
Achana naye rafiki, ukaushika kwa ncha, ukaniita.
Unajua ni muda mrefu sana Mungu hajanifanyia hivyo. Sasa siku ya leo angepaswa yeye ndo afanye vitu kama hivyo,
Najua ni dhambi yangu,
lakini hajali kabisa.
Lakini roho haiwezi kujizuia, inakufuata.
Amna mama mtu, usijali. Mbona mimi, yani mimi hapa nipo kwa ajili yako. Yani mimi nitafanya kila namna utafurahi na yote hayo yatapita, usiwaza yani. Leo ni siku yako, inabidi tusherekee na kuruka, yani ninapokuambia.
Inabidi ulete vibe mama mtu. Yako kacheza.
Maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua.
Eh.
Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka. Watu wananiangalia kwa macho ya
Mume wangu, unajua mimi kuna kitu nimekiwaza. Unajua yale maneno tuliyozungumza asubuhi, na mimi kama mwanamke yamenifanya nijisikie vibaya, na nimeamua hili swala nilifanyie kazi. Mimi kama mwanamke ninayependa ndoa yangu, naona kabisa kama mtoto atakuwa ni faraja sana. Nimewaza kwa nini tusiende kupima?
Yaani unamaanisha mimi na wewe tukapima?
Ya, yaani tuende hospitali tukapime.
Lisa, mimi niko sawa. Tena sawa hasa haswa. Labda wewe uende ukapima ujue ni kwa nini huwezi kupata mimba. Lakini kwa mimi niko poa kabisa. Na najiamini kabisa kwamba nina uwezo wa kumpa mwanamke mimba.
Lakini mume wangu, ile ni swala letu sote. Tunaweza tukaenda tukupima hata kama uko sawa, ili tuweze kuwa na uhakika.
Hivi ni lini umesikia kuna mwanaume mgumu? Au lini umesikia kuna mwanaume tasa? Lini? Zaidi ya mwanamke ndo anakuwa mgumba na mwanamke ndo anakuwa tasa.
Sawa, mimi nitaenda kupima. Kama unaona uko sawa, mimi nitalifanyia kazi. Alafu kuna jambo lingine linanichanganya. Hivi unajua huyu binti amebadilika sana.
Amebadilika nini?
Unajua leo siku nzima ameshinda ndani anakunywa pombe. Na hivi ninavyokuambia hata sijui tatizo ni nini. Maana hakuna kilichofanyika humu ndani, vitu viko vururu vururu.
Au kuna kitu umemkosea? Maana sijawahi kumuona hata siku moja akinywa pombe huyu mtoto.
Hivi ninavyoongea na wewe, sina nalolijua hata limoja. Ni ameshinda ndani kutwa nzima anakunywa mipombe. Na akiendelea hivi, yaani mimi naona tu bora tutafute mfanyakazi mwingine.
Aha. Hilo swala la mfanyakazi mwingine mimi siwezi kuliafa. Unajua Tina tumeishi naye kwa muda mrefu sana. Tunamfahamu tabia yake, tunaelewa vitu vingi sana. Alafu ni mtu ambaye tuna imani naye kubwa. Hata kama tunasafiri tukimwachia nyumba tunaikuta nyumba katika usalama. Unajua sasa hivi mke wangu, wasichana wa kazi wamekuwa ni shida sana. Unaweza kumpata msichana wa kazi akawa mchawi, unaweza kupata msichana wa kazi akawa na vitu vingi vya kufanya, au mwingine akawa mwizi. Lakini kwa Tina ni mtu mwenye tabia nzuri sana. Hapa inapaswa tujue ni kwa nini ameamua kunywa pombe. Labda kuna tatizo.
Yaani hana hata shida yoyote. Yaani mimi nahisi tu ni mazoea, tumezoeana humu ndani na ndio maana anafanya haya yote.
Lakini mimi nililiongea hili. Nilishaliongea. Kitendo cha wewe kuwa na ukaribu na mfanyakazi ni tatizo. Hivi imagine mtu ndio bosi wako, lakini leo unaenda naye kunywa pombe, mnalewa, mna hangover vile, mnapiga makelele. Kesho na kesho kutwa utamheshimu? Huwezi kuheshimu. Kwa ulipaswa wewe kubadilika. Alafu kwenye swali la pombe ni kukaa naye chini tumuulize kuna kitu gani? Wewe tayari ni mtu mzima na ameshafika miaka 18, ana vitu vyake vinamchanganya. Labda maybe huwezi jua anachanganywa na mapenzi, eh? Tunataka tukae naye chini tuzungumze naye, tujue nini shida. Kuliko kufanya maamuzi ya kutaka kumfukuza kutafuta mfanyakazi. Hilo mimi siliafiki.
Sawa.
Kwa maana yake hamjapika chochote.
Yeah, hakuna kitu chochote.
Hilo ndio kosa. Tatizo lenu nyinyi wanawake ambao mko kwenye ndoa, mkishakuwa na wafanyakazi, kuna majukumu yenu mengine mnayasahau. Sasa umegundua kwamba hajapika leo, amelewa na mume wako amerudi, Why usiandae hata chakula cha simple, sababu mume wangu anakuja nimpikie chakula simple ale. Anakula nini mimi?
Basi na wewe acha kulalamika sana.
Leo una furaha kiukweli. Naamini furaha yangu itaendelea kuwa hivi kila wakati.
Una furaha kweli? Si unatoka hapa ukaanza kuniongelea vibaya.
Hapana bwana, mimi siwezi. Unajua upendo una vitu viwili muhimu sana, nayo ni kujali na uvumilivu, na mimi natakiwa niwe navyo kama kweli nakupenda. Nini tena?
Nataka nikupe pesa.
Hapana bwana, siku nikihitaji pesa nitakuomba.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu.
Sasa niacha nikimbie.
Haya, sawa, karibu.
Lazima nikaribie, sio kama njuma tayari.
Haya, sawa.
Ah, kwa mimi acha nikimbie bwana.
Lakini bado nimesimama, nimeumia, nimesamehe kwa machozi, lakini bado nimesimama.
Brian, mume wangu,